Imani.
Kwa sababu hicho nikikumbuka imani yako ulionayo ndani yako, Kwanza haina nini?
Nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki. Unafiki.
Kuwa na imani isiyo na nini?
Unafiki.
Kwa sababu shetani atapata mlango wa kufanya nini kwenye unafiki? Atakupiga. Imani ya unafiki ni hatari.
Unafiki.
Anasema na hawa hawaendi wapi? Mbinguni. Na ikumbuka imani yako ulionayo ambayo haina nini? Unafiki. Ehe.
Ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako
Ambayo imani hiyo ilikuwa kwanza kwa bibi yako niliona, na wewe umerithi hiyo imani, ila hujajua kwamba bibi yako kakurithisha nini imani. Sasa mtoto unamrithisha nini? Yaani huyu jamaa aligundua kwamba imani hii ilikuwa kwa nani? Kwa bibi. Na yeye sasa yaani huyu roho alikuwa kwa bibi, na leo sasa imekuja kwa nani? Kwa mjukuu. Raha eti. Ehe.
Na katika mama yako Eunike.
Na kwa mama yako pia Eunia.
Na Einuke.
Eunike. Einuke, Eunike. Einuke wapi?
Einuke.
Eunike.
Nami
Anamwambia Timotheo, imani hii niliona kwa bibi yako na mama yako pia. Kwa alikaa kwa bibi yake alilelewa kwa vizuri, kwa mama yake akalelewa akawa askari aliye mwema. Na sisi tunapaswa nini? Tuwalee watoto wetu wajue kabisa mama ni askari wa Kristo, tena hanaga utani kabisa, wala hataki mchezo kabisa kwenye swala la maombi na neno pia.
Amina.
Mwanangu, leo mnakula nyinyi vichome, nitawatengenezea tu mazingira tawanywesha uji, alafu napiga mpaka saa 8 na macho yako makubwa hapo. Ehe.
Nami
Kwa hiyo na mimi naamini kabisa na wewe pia.
nasadiki wewe naye wewe nawe Unayo.
Haleluya.
Amen.
Na wewe pia unayo, na ninyi pia mnayo hiyo imani kutoka huko mlikotoka nayo, mmeishi kwa watu wengine.
Unayo. Amina.
Kwa mama yako ulilisi uchawi. Watoto wenu fikiri wanakujuaje? Yaani mpaka watu wanagundua kwamba huyu alivyo na mama yake ndivyo alivyokuwa. Ni mtu mwenye msimamo katika nini? Katika Kristo. Ni jambo alijua kabisa hawa ni askari, nyumba ni maaskari wema. Ehe.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha
Kwa hiyo na kushitua ya kwamba chochea imani yako, omba sana, kuwa na bidii, jitahidi kuhudhuria vipindi, jitahidi kuhubiri neno, kuwa jitahidi kuwa na maombi, ichochee imani yako
uichochee iliyo ndani yako.
Imani iliyo wapi?
Ndani yako.
Ndani yako, ili ile ya baba bibi yako na mama yako ipate kufanya nini?
Yako.
Kuingia kwako, ianze kukua, ili uwe askari mwema.
Kwa kuwekewa mikono yangu.
Hivi unafikiri kushinda vita bila maombi? Njoo tufunge, tukae tunafunga na kuomba, mtu analala mitini. Leo mmefunga sio ndio anakuja. Mwingine anakuja ameshiba tu kwa bwe. Yaani nyinyi mmejikondeleza, ni jasho linatoka, sio jasho la nini? La shibe, ni jasho la njaa na maombi. Yeye anako kufanya hawezi kwa sababu ameshiba. Akitaka kuja maharage yako hapa. Ichochee imani. Nataka nikwambie hivi, ukiwa mtu wa kufunga mara kwa mara, hiyo fire sio ya kawaida.
Karama ya Mungu.
Na kupata nini? Utulivu. Yaani we nyimbo, kila nyimbo itakayokuja kwako ndugu, ina kiwango kisicho cha kawaida. Wanashangaa unalia. Mama yeye, yaani nyimbo yote yeye analia, hata mahubiri, kwa sababu huko kwenye kiwango cha hali ya juu. Haleluya.
Amen.
Juzi nilienda kijiji kimoja, tulikuwa na mchungaji. Tukafika kule tukaenda kuweka wakfu nyumba moja hivi. Yeye aliposema tu harabashaka. Ndiando yule mama niko nikamwambia yes, ni mtoto wangu wa kiroho. Nikamwambia hii shaipanga. Nisema baba, sikutarajia kuja. Na nilikuwa nimepanga ni wanyime wote watu kuwepo hapa, lakini mzee una mambo ya ajabu. Nyumba yangu ya kwanza wewe ndio ulikuwa wa kwanza na ukapaua na kupaua kwa mikono yako. Tena hii ya pili tena umefika tena. Nikamwambia nataka umeme hapa. Juzi kanipigia simu, baba mtu wa wiring, nilikuwa nataka nipeleke kichomi changu. Baba mtu wa wiring nimeshaingia. Nikamwambia safi, neno limetimia.
Amina.
Nataka nipeleke hichi kichwa mkale hela. Eh?